Wallace, nadhani leo ni mchezo ambao ni Simba na Yanga.
Na
Yanga akiwa mwenyeji kwenye mchezo huu, na ikiwa wewe kama ni mchambuzi vile vile na ni mwandishi kutokea Simamia TV na huko huko maeneo ya Mwanza, labda tunataka kujua maono yako na the way unaweza kuielezea hii mechi ya leo, unaizungumziaje kwanza?
kiukweli mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ni mechi ambayo ngumu. Ukiangalia historia za timu hizi mbili, licha ya kuwa na upinzani, pia zimekuwa ni watani wa jadi, na tutegemee kuiona kwanza mechi ambayo ni ngumu sana ukilinganisha ubora wa vikosi ambao uliopo hivi sasa.
Naam. Naam.
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, no doubt namba haijawahi kukudanganya. Dar es Salaam Young Africans anaongoza ligi hivi sasa kwa pointi nyingi dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba Sports Club licha ya kutoongoza ligi, ubora wake tumeuona, ameenda kushiriki makombe makubwa huko nje. Kwa hiyo nadhani sehemu ikate kwanza.
Sasa tunakumbuka michezo miwili ya mwisho ambao wamekutana Simba na Yanga, tunamaanisha kwenye kombe la nini, ngao ya hisani, lakini na ligi kuu, mchezo wa kwanza ambapo Simba kwenye ligi kuu na Yanga wametoka sare.
Yes.
Sasa mchezo wa kwanza kwenye ngao ya hisani Simba alifungwa na Yanga akachukua kile kikombe. Wakati huo lakini Simba alikopo hawana Chama hakuwepo. Sasa kwa sasa mchezo huu ambao unachezwa leo, Simba wanachama pale kati ambaye ni amekuwa kama kilainishi, mtu ambaye anatoa zile pasi za mwisho, muamuzi wa mchezo. Unazungumziaje labda ujio wake Chama kwenye kikosi cha Simba? Labda kuna chochote ambacho kitabadilika tofauti na michezo miwili ambayo wamecheza Yanga na Simba?
Kabla sijaongea, naomba niweke usawa tu.
Naam.
Urejeo wa Clatous Chota Chama katika kikosi cha Simba Sports Club nadhani ni moja ya silaha ambayo itakuwa hatari kwa Dar es Salaam Young Africans, nikimaanisha kuwa Dar es Salaam Young Africans inatakiwa wamchunge zaidi Clatous Chota Chama, kwani kwa miaka 2000 kutoka mwaka 2000 mpaka hivi sasa, binafsi kwa maono yangu sijaona playmaker bora ambaye alishawahi kutokea nje kuja nchini kwetu kama Clatous Chota Chama, na tumeshamshuhudia akifanya makubwa zaidi.
Naam. Naam.
Nadhani hata wapinzani wenyewe Dar es Salaam Young Africans wanaufahamu ubora wake. Kwa hiyo nadhani urejeo wa Clatous Chota Chama itakuwa ni threat kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, na kama tunavyojua mechi ya mwisho kabisa Clatous Chota Chama anaichezea Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni Kigoma nadhani.
Ilikuwa ni kombe la FA.
Ilimalizika goli 1-0, goli la Tadeo Lwanga dakika za mwishoni kabisa. Na baada ya hapo wamekuja kukutana kwenye ngao ya jamii, Dar es Salaam Young Africans wakiwa wana squad mpya, Simba Sports Club wakiwa na squad mpya. Mchezo ulimalizika goli 1-0, goli la Fiston Mayele. Baada ya hapo wamekuja kukutana mechi ya ligi raundi ya kwanza, mchezo umemalizika 0-0.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeshabadilika upande wa Simba, kuna baadhi ya vitu vilibadilika upande wa Yanga. Lakini hivi sasa Clatous Chota Chama amerejea upande wa Simba na Dar es Salaam Young Africans squad yao, yani ni ukweli ambao hauwezi kupingika hivi sasa, moja ya vikosi tishio nchini, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Naam.
Kwa hiyo urejeo
Na okay, sawa Mr. Wallace, mchambuzi na mtangazaji kutoka Simamia TV. Bwana, kuna issue ambayo inaendelea kwa sasa ambapo tunakumbuka kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambapo wamekutana Simba na Yanga. Tumeona Henock Inonga alimkaba vilivyo Fiston Mayele mpaka alitoka na alimsindikiza mpaka nje. Labda hili bato tunaenda kulitegemea kesho, na unalizungumziaje labda?
kiukweli moja ya vitu ambavyo vinavutia katika mpira wa miguu, hususan ukiona Simba imeingia kucheza ama Yanga imeingia kucheza, ni namna baadhi ya wachezaji vitu wanavyovifanya uwanjani vinakufanya mpira uendelee kufurahia zaidi.
Naam.
Nikianza upande wa Dar es Salaam Young Africans, Fiston Mayele. Fiston Mayele nadhani ni mmoja ya wachezaji wanaojua kucheza na uwanja, wanajua kucheza na mashabiki, pia wanajua kucheza na opponent wake anayemkaba.
Naam, naam.
Nimeshuhudia mechi takriban 4 hivi za mwisho za Dar es Salaam Young Africans ambazo zilikuwa ni mechi ngumu ngumu.
Naam.
Unamuona kabisa Mayele yupo na jukwaa pia yupo uwanjani. Kila anavyoenda kuokota mpira nje anainua mashabiki kuwa inukeni, mzigo unaendelea, mzigo bado, hata kama hatujafunga.
Yeah.
Umemuona Inonga. Inonga nadhani mechi ya mwisho wanaicheza na Orlando Afrika ya Kusini. Inonga anamkaba mtu, anainuka, alafu anamuonyesha ishara ile ya kichwani kuwa kutumia akili. Umeona? Nadhani ni wachezaji ambao wanapenda ile bato kutoana mchezoni ya wakati mchezo unaendelea. Mechi ya mwisho wanakutana Simba na Yanga, bato kubwa ilikuwa ya Fiston Mayele pamoja na Inonga.
Naam, naam.
Kiukweli Inonga alimdhibiti Mayele vilivyo. Tumeshashuhudia hapa mabeki kibao, Inonga wanamdhibiti, lakini mwisho wa siku anawaadhibu.
Anawaadhibu.
Mechi ya Mtibwa na Yanga, Ame Ibrahim alimdhibiti vilivyo.
Naam.
Alimdhibiti vilivyo Mayele, alimdhibiti, lakini kuna mistake ilikuja kutokea. Ame Ibrahim aliumia akaenda nje. Alipokuja kurudi sijui aliyasahau majukumu yake pale pale. Mayele anapata opportunity, anapiga mpira, unambamiza beki, inaingia goli. Ya, nadhani mechi nyingine ya
Okay, kwa kumalizia sasa. Kwa kumalizia labda huu mchezo utaleta unaweza kusema unaweza kuleta picha gani? Kwa sababu hatujui, timu zote ziko vizuri, Simba iko vizuri, Yanga ipo vizuri. Kwa timu gani ambayo inaweza kuwa na advantage kubwa endapo itashinda kwa mchezo wa kesho?
uzuri wa mechi ya dabi kwangu, naamini mechi ya dabi haiamuliwi na ubora wa vikosi. Mechi ya dabi binafsi naamini inaamuliwa na spirit ya wachezaji uwanjani. Kwa nini naongea hivyo? Tumeshashuhudia kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilikuwa tishio hapa ndani na nje pia. Ni Simba ambayo ilikuwa ina Clatous Chama, Simba iliyokuwa ina Luis Jose Miquissone, Simba iliyokuwa ina Bernard Morrison, Simba ambayo ina Jonas Gerald Mkude, Simba ambayo ina Tadeo Lwanga, Simba ambayo ina Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pasco Wawa. Lakini ilipigwa goli na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ambayo kwa kipindi hicho ilionekana ni kikosi ambacho kilikuwa ni dhaifu. Unakutana na Fiston Abdulrazak, unakutana na Sapong, unakutana na Paul Boxer, unakutana na Ninja. Umeona?
Ipe.
Yaani ni kikosi ambacho kilikuwa kinadharaulika, lakini mwisho wa siku Mauya anapiga shooting ya box, ana score goli. Kwa hiyo binafsi naamini spirit ya wachezaji ndio itaenda kuamua game. Na kwa upande wangu mimi hapa kwa mchezo wa kesho, licha ya ubora uliopo kwa Dar es Salaam Young Africans, licha ya ubora uliopo kwa Simba Sports Club, binafsi yangu na chapuo yangu naipa Simba.
Naam. Okay, unaipa Simba. Sawa, mimi nikushukuru sana Mr. Wallace, mtangazaji wa Simamia TV pamoja na mchambuzi huko kutokea maeneo ya Mwanza.
Yeah.
Bwana, wasalimie Mwanza huko ndugu yangu.
Na salamu zimefika.